Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo mtaniwia radhi sana viongozi ambao mnaotuongoza kwa kamati ya community ya Babembe Babondo, mtaniwia radhi sana. Leo nimekujia na title isemayo kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi. Hiyo ndiyo title ambayo mtakayotaka uweze kunisikiliza kwa leo. Ninajua japokuwa hayatokufurahisha, maana nakwenda kuzungumzia mengi ambayo yanayoendelea, lakini pia tufanye nini. Yesu asifiwe sana. Ni kweli watu hawawezi wakaishi mahali bila kuwa na uongozi ama bila kuwa na viongozi. Kwa ambaye alianza wazo la kutia community yetu hapa Marekani, mimi nasema wazo lilikuwa ni nzuri. Wazo la mtu aliyesema kwamba tutie hapa jamii ya Babembe Babondo hapa, tuwe umoja kwa nia ya kusaidiana kwa mambo kadha wa kadha, lilikuwa ni wazo nzuri lenye kunyooka. Lakini kuna utofauti wa kuweka wazo nzuri na kutembea sawasawa na lile wazo lilivyokuja. Sasa kinachoendelea leo, mimi ninachokiona ni cha watu kuweka wazo nzuri, lakini wanakosa kusimamia kwenye wazo nzuri. Najua ya kwamba watu walipokaa wakasema, hapana, hatuwezi tukaishi hivi, lazima tuweke viongozi. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa nini dunia yetu inakwenda inaingia hatarini sana? Ni kwa sababu wamewaacha watu wa Mungu nyuma. Kwa sababu kwa kila eneo ambalo utawakuta haya mananilia haya ma community yenu haya, utakuta kila mahali wapo watu, lakini hawampi mtu wa Mungu neno. Wanakuambia ya kanisani tuyaache kanisani, lakini tangu enzi za Biblia wote walioongoza walikuwa na wachawi na walikuwa na watu wa Mungu. Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wana nguvu ya kuzungumza mambo ambayo yanayoendelea na kujaribu kupata mawazo kutoka kwa Mungu ya kuweza kuelekeza nini watu waishi. Sasa sisi leo kinachoendelea, hata kama tukiwatiwa watu wa Mungu kwenye kamati zetu hizi za Babembe, unakuta watu hao wa Mungu ni wale wale wenye tamaa za mali, wale wale ambao hawajali kwamba hata makanisani kwao ukiona wanavyoishi ni watu wa ovyo, au ndio watu ambao tunawatia kwenye community zetu. Mimi nataka nikwambie, mmeamua kuacha watu wa Mungu nyuma, hamtokuja kunufaika chochote isipokuwa tu kukulana pesa na kujaribu kuchangisha changisha michango. Nitakujia kwa undani zaidi. Nataka nikwambie kwamba wakati wa enzi za Biblia walitembea na watu wa Mungu katika kila njia, wakatembea na watu wa Mungu. Hapo uliposikia kwamba Mfalme Ahabu akamuita nabii wa Mungu aje aongee, wakaitwa manabii wa Mungu, waliitwa manabii wa Mungu waende waongee. Sasa nyie mnaongoza kifikiri kwamba elimu zenu ndizo zinaweza zikaongoza. Kwanza nikwambie kitu kimoja, sifa ya kuwa kiongozi, sifa kabisa ya kuwa kiongozi sio kwa sababu umekwenda kusomea mahali, na hakunaga shule ya uongozi. Maana uongozi kiasili, uongozi ni ile asili ya maisha unayoishi. Hutokuja kuniongoza mimi kwa kitu ambacho hujakiishi wewe. Kwa hiyo sifa pekee ya kuwa kiongozi ni kwa kuwa umeweza kupitia mambo mengi, ndipo hapo unaweza ukawaambia watu wengi kupitia yale uliyoyapitia. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo sifa ya kiongozi. Sasa kitu ambacho naomba ukitambue ni kwamba unapokuwa kiongozi, jiulize swali, unaongoza nini ama nani na kwa nini? Yesu asifiwe.
Unaongoza nini ama unaongoza kina nani na kwa nini unawaongoza? Nyie walio wengi viongozi wa jamii yetu ya Wabembe hapa, nyie mnaongoza ongoza tu mkifikiri mnaongoza mbuzi tu, hata mnakosa kujua kwamba issue zote mnazozipitisha kwa chini chini hatujui. Ndugu, tunayajua mengi, lakini tulinyamaza kwa muda kitambo tukitazamia kwamba mtakuja kubadilika. Sasa mimi najua mimi ni mmoja kati ya watu ambao nitaongea chochote nitakachoona bila kuogopa mtu yeyote, haswa hawa hizi jamii hizi na haya makanisa. Mimi hapo nitazungumza sana, liwe lolote, mimi bado nitazungumza. Bwana asifiwe sana, kwa sababu mimi najua nyie msipoambiwa haitotokea kwamba mkaja mkabadilika, lakini pia hamwezi mkapigiwa simu na mkayafanyia hatua hadi tu mzungumzo hadharani ndio mnavyotakaga. Lakini by the way, ni bado tunatimiza yale ambayo Biblia imesema kwamba yale ambayo nimewaambia chini, nyie yaongeeni juu ya dari, yaongeeni juu. Kwa hiyo haina shida, najua hapa wawili watatu wanne wakisikia watastua, wasema kumbe haya yanajulikana. Ninachotaka kuambia ni kwamba sifa pekee ya kuwa kiongozi, sifa ya kuwa kiongozi ni kuwa mtu ambaye una utu, ni mtu ambaye umeweza kuyapitia mengi. Kinacholeta changamoto leo kwenye jamii zetu ni kwa sababu sisi tunakwenda kusomea uongozi ili tuje tuwanyanyase wengine, kwa sababu kitendo cha mtu kuwa kiongozi ni wewe upate tabu, wengine wapate raha. Angalia kiongozi wa kweli, mama na baba. Wewe angalie tu amesomea umama wapi, amesomea ubaba wapi, lakini mbona anaongoza nyumba vizuri? Nishakwambia uongozi ni pale unapokuwa umepitia mengi, yaani umepitia mengi, hapo ndipo unaweza ukaongoza watu wengine. Na sio tu umepitia mengi, yaani umeyaweza mengi kwenye maisha yako. Sio umepitia mengi kweli, lakini umefelifeli mengi alafu uje uongoze watu. No, no. Sasa mimi kitu ambacho naomba tujue, mtu yeyote ambaye ana sifa ya kuwa kiongozi ni mtu ambaye atakayekuwa tayari kuteseka kwa ajili ya watu wengine. Tusomee Biblia katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 11 mstari wa 14, anasema, mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda, na kama ukinitenda hivi na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami niyaone haya mashaka yangu. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua ya kuwa ndiyo wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Bwana Mungu akamwambia Musa, sawa, nimekwisha tayari kukupa shughuli, nimekupa kazi, basi kajitwalie watu. Nishakwambia viongozi hawa viongozi wa Wabembe, hawa viongozi wa Wabembe hawa, ndugu, sisi wote ni Wabembe, munakwenda kuchukuana kwa jinsi mnavyojuana nyie. Mungu alimwambia Musa kwamba achague wazee wenye hekima, wazee wenye kujulikana kwamba hawa ni wazee wa watu hawa ambao atakaoongoza nao. Sasa nyie watu ambao wanapata kanafasi ka kuongoza wanajitwalia ndugu zao, wanajitwalia rafiki zao ambao watafanya wakiiba watu hao watashirikiana nao katika wizi wao. Hao ndio viongozi. Ndio maana unakuta viongozi wengi wa Wabembe wa Bondo, wengi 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 ni ndugu, wengi ni ndugu, wengi ni ndugu. Sasa unakuja kukuta ni watu ambao wako pale kwa ajili ya uwizi wao, yani wanajifurahisha. Lakini Mungu alimwambia Musa kwamba jitwalie ambao nitaongea na wewe kupitia hao. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba tuelewe ya kwamba kuwa kiongozi sio hiyo tafsiri waga tunaitafsiri. Kuwa kiongozi ni mateso, kwa sababu lazima umepitia mengi, lazima uwe na uwezo wa kuwasaidia watu kimwili na kiroho. Uwe na uwezo wa kuwasaidia watu kimwili na kiroho. Huyo ndio kiongozi. Unajidai kwamba unaongoza jamii ya Wabembe. Umesaidia nani? Umesaidia nini? Licha michango yote mnachangiza hii, mnachangia nani? Yaani mnamsaidia nani? Haya, tunasaidia vifo. Nitakuja nikuminye mbeleni hapa. Saidia kifo. Saidia kifo. Vyama vya kufa na kuzikana ni ushetani tu. Ushetani. Wala si hata ni ushetani. Sasa kazi wanaofanya viongozi wa Wabembe haswa ni nini? Nyie ambao mnajiita kwamba ni viongozi, mnafanya haswa kazi gani? Je, kuhamasisha tu michango? Kuhamasisha tu michango? Mimi nikwambie, michango sio ya mbaya, michango sio dhambi, lakini kazi ya michango ni ipi? Kuna masteti, kila familia dola 20 kila mwezi, kila familia dola 20 kila mwezi. Imagine labda ni watu 200, watu 300 kwenye state moja, au watu wanaingiza ngapi? Ama ndani ya siri moja, au watu wanaingiza ngapi? Na inakuwa ni miezi mingapi? Badala yake mtu akifa, kila watu wanachangiza 100. Watu wanachangiza na wengine wanaenda hata juu yapo. Na pia wanapokea michango, pia akifa mtu mwingine mahali pengine wanachangiza 50 50. Yote michango tuikusanye tu kwa pamoja. Mazishi ya mtu yanaenda hadi 15,000. Tukitizamia michango tunayofanya ndani ya miezi mitatu inapita hiyo pesa. Michango tu, achana na hii ambayo tutakaochangizana. Mtu akifa tuchangize, achana kwanza na hiyo. Na kuna kama mtoto mdogo yeye mazishi anachukua 8,000, wengine 10,000, unakuta yako tu hivyo. Lakini tukisema tu michango tunayochanga, hii michango tu tunayochanga ya kawaida hii haifiki hata, inafika hata 10,000 na zaidi huko. Sasa tunachanga hiyo pesa kwa target gani? Najua mnatishiana maisha kusema ya kwamba usipochanga siku ya shida yako hatutakujia. Nyie ni wapagani kama wapagani wengine. Usipochanga siku ya shida usitulalamikie. Na waulizeni swali. Kwa hiyo mnachangiza pesa kwa sababu ya kumsaidia mtu wakati wa shida? Yaani nyie target ya michango yenu ni ili mtu apate shida. Nyie ni mashetani. Nyie ni mashetani, mimi nasema. Kwa sababu hauwezi ukachanga kitu kwa sababu ya siku ya shida ya mtu. Changa kitu kwa sababu ya kumsaidia mtu wakati wa shida ama wakati wa raha. Kuna watu wana magonjwa sugu. Kuna watu wana magonjwa. Mmesaidia wangapi nyie? Mmesaidia wangapi nyie? Wala pesa tu, wala pesa tu. Mmesaidia wangapi? Mmesaidia wangapi? Viongozi wa Wabembe Marekani nzima mmesaidia wangapi? Alafu mnajitia kuwasaidia maji maji kule kambini, kule nyumbani. Ndugu, serikali ya Kongo ina pesa. Yaani tumeni vyovyote mnavyojua nyie, lakini serikali ya Kongo ina pesa, ina uwezo wa kuwalisha wale jamaa. Nyie mnafikiri pesa zenu hizi mnazotuma tu zitawasaidia nini kule? Ile ni serikali. Anatoa siri nje. Siri gani ya kipumbavu hii? Siri gani ya kipumbavu hii? Siri. Siri ya kipumbavu tu hii. Kuna watu wana magonjwa hapa, kuna watu wanateseka hapa Marekani. Kuna wamama hapo walikuja ni watu wazima hapa. Wengine mimi mwenyewe nimewashuhudia, tumewatembelea wengi na kuwafariji katika mambo mengi hapa. Mmefanya nini nyie kama Wabembe? Mko hapo tu wafe, alafu mwende umchangizie jeneza. Nyie wapagani nyie. Bora mkamwache tu akaunguzwe huko. Mimi kama mtu changia kwangu sijali, nitakufa nyie ndo mtahangaika na kujisumbua, mimi nitakuwa nimekufa, sina taarifa na nyie. Fanya vitu tu vimoja vya hovyo hovyo tu kukera watu. Yaani sikwambia kiongozi ni mtu ambaye anatafuta kero za watu. Kero za watu ziko wapi na afanye nini ili kuwasaidia? Sio huku kuchangiza changiza michango huku.
Kuna watu ambao pia ni mayatima, wengine labda wamefiwa na wazazi tangu Afrika, wengine walifiwa na wazazi hapa hapa. Mmewasaidia nini? Mmewasaidia nini nyie? Michango yote hiyo inakwenda wapi? Ndio maana nyie tu ndo mnakwenda mnastawi, mnanunua magari mazuri. Ndugu, nishakwambia kwamba uongozi sio huo. Ndio maana mnakwenda, yaani nyie mnaposomea uongozi mnakwenda tu kusomea uwizi, na hata viongozi wa madini mlionao na wenyewe ni wapagani kama nyie. Mtu gani wa Mungu atangulia anaona vitu vinaenda vibaya hivi na anyamaze? Mtu gani wa Mungu sasa? Kero yangu panapo ni kera zaidi, panapo ni kera zaidi. Haujasoma andiko haya ninayosoma nayo pia ni maandiko bana, acha maneno. Imeandikwa wapi? Imeandikwa kwenye karatasi hii hapa. Nimeandika kwenye karatasi, kwani hadi andikwa kwenye Biblia? Sasa kero yangu ni moja kubwa zaidi. Kazi ya uongozi ni nini? Nishakwambia kuwa kiongozi ni kuwa tayari kutatua kero za watu, wala sio kuwa tayari kuchangiza michango siku ya msiba wa mtu. Watu wanachunwa, watu wanatolewa, watu wanatolewa viungo wakifa, haswa kwa ajali ama kwa dharura yoyote. Nilipata taarifa siku kadha wa kadha, yule kijana wetu aliyekufa Ayoa, walikwenda kumfanyia operation. Nyie watu acheni kudanganywa, nyie watu acheni kudanganywa. Wamarekani wana akili ya juu na wanajua nini biashara yayo ilivyo, ila nimekwambia bado nafasi ya kubadilisha uelekeo ipo. Shida ni nini? Sisi ni waoga tu. Kwa nini Waislamu maiti zao mbona hazikai muda mrefu? Na hiyo ni sheria ya Kiislamu, uoga walalishi maiti. Sasa sisi tumejifanya kwamba ndo tunatekeleza kwanza serikali sana. Shakwambia serikali ni watumishi wa Mungu katika matendo mema, ndivyo ilivyoandikwa. Serikali ni watumishi wa Mungu katika kila tendo jema na sio wakutii katika kila jambo. Sasa nyie tunachukua mtu wenu kwenda kumfanyia uchunguzi. Sawa mzee, uchunguzi wenyewe wamekuja wanapunguza viungo hivi. Najiuliza, siku moja nikawa nazungumza na kiongozi mmoja wa Wabembe, nikawa namuuliza, ndugu, yaani imekuwa ni kero hapo, ni kama miezi mitano imepita. Namwambia ndugu, hii imekuwa ni kero, mbona watoto, mbona wanaona, mbona watu, mbona wanachukuliwa viungo? Nyie kama community yetu mnafanya nini? Alichonijibu tu, hayo ni mambo ya serikali. Unajua, mwambia ndugu wewe, hapana, wewe si kiongozi, kwa sababu kiongozi ni mtu ambaye atakiwa kuwa tayari kuzitatua kero za watu hata kama atapitia changamoto yoyote. Na ngoja tu nikwambie kwamba Wamarekani wanafanya biashara ya viungo vya watu. Na kibiblia, je, ilimfaa mtu afe amechunwa? Huo sio utu. Hata kama waendelee, lakini wajue tunakereka na wajue tunafahamu. Hatutoenda sisi wote twende tupige kelele. Nyie ambao mnajiita kwamba ni viongozi, nendeni mkajitambulishe na mkatoe hiyo kero di. Nendeni hata kwa serikali kwenyewe wajue tu kwamba hawa ndugu wanakereka na hili swala. Ni vitu vya serikali, ni sheria ya serikali. Sheria gani ya serikali inasema kwamba umtoe mtu viungo akifa? Sheria gani? Na ndio kisuma ndivyo alivyosema yule ndugu. Sheria ya serikali, ndugu, uoga wako tu. Hakuna sheria ya serikali yoyote iliyokuambia kwamba ufanye biashara ya viungo vya mwili wa mwanadamu. Huo ni kukosa utu. Sasa tumeteseka sana. Watu wetu wengi wametolewa viungo. Mtu gani? Mbona sisi Wabembe tulikuwa tunasema kwa lugha yetu kwamba alikuwa anafanya nini hapa? Ngoja nitafute lugha hapa. Atoolwa. Atoolwa, yani alitolewa viungo. Huyo mtu huyo alikuwa akizikwa na fujo sana huyo. Najiuliza zile jamii Zile jamii ambazo zilikuwa zinaleta vurugo, mtu wao akitolewa viungo. Unajua kuna watu wengine walikuwa wanatolewa hadi sehemu za siri kwenye mazingira ya hovyo, unakuta watu wao anatolewa hata kidole, ulimi. Kulikuwepo na fujo. Fujo zenu mbona mzifanyi nyie? Fujo zenu mbona mzifanyi? Community ya Babondo mko wapi? Watoto wenu wameanza kuvaa kama nyama huko. Si nyie ndio wenye kuwa na misimamo sasa? Mko wapi? Mnafanya kazi gani kama viongozi? Kuchangisha tu michango. Ngoja nikwambie. Kuchangisha michango ama kutoa mchango wowote wakati wa mazishi sio kwamba ndo una huzuni sana, bali ni kwa kuonesha mara ngapi wewe ulifurahia kufa kwa mtu yule. Unayetaka kutoa mchango wowote, unaotaka kutoa msaada wowote kwa mtu, toa bado hajafa. Hapo ndo nitakujua kwamba unasimanja kweli. Ndio maana kwenye misiba mingi ambayo tunaipata hakwendi mtu ambaye ana huzuni ya kweli. Kunaenda watu wenye kwenda tu kushangilia na wengine kukutana. Ndio maana walio wengi mnakwenda kuoana huko huko kwa kwenda kwenye msiba, mnaoana, wengine mnazini huko huko kwa kwenda kwenye, kwa sababu hamna na huzuni ya kweli ndani ya mioyo yenu. Mnakwenda tu kufurahia. No isangana na watu. Oh, ndugu, nishakwambia mchango wote unaotoa wakati mtu amefariki, wewe ni mpagani, wewe hauna simanzi, hauna huzuni ya kweli. Mwenye kuwa na huzuni ya kweli anatanguliza mchango wake kabla mtu hajafa. Utachangieje jeneza wewe? Utachangieje mahali pa mtu kuzikwa na ulikosa kumchangia wakati bado anaishi? Kuna vijana wetu wengi tumewapoteza kwa sababu tu wamekosa ushauri kutoka kwa wazee, alafu leo wamefariki, mnakwenda kuwachangizia michango. Kuna watu wengi waliteseka na magonjwa, walihangaika huku na kule wakitafuta msaada, wamefariki, mnachangiza michango kwamba community ya Wabembe tuchangize michango. Mlikuwa wapi nyewe wa michango tangu wajafa nyie? Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Nauliza, mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Ah, acheni ile bana, acheni. Iweni na utu, iweni tu na utu, iweni na utu. Nachangiza mchango baada ya mtu kufa, mnafikiri ndo huzuni? Alafu kwa pagani mlionao mnajifanya kuvaa nguo nyeusi tu kwamba ndo huzuni, mnaweka na mimiwani. Nyie mnachokwenda kule ni kwenda tu kukula vyakula na kwenda tu kufurahia kwamba ametuacha, hakuna lingine lolote. Shasema stukeni, la sivyo tutayatoa mengine mengi zaidi tunayoyajua zaidi haya. Tutatoa mengine mengi hadharani na mtasema watumishi wameanza kuongea vibaya. Najua mimi ni mmoja tu nitakayezungumza, mimi ni mmoja tu, na najua hili ni jeshi la mtu mmoja, lakini nitashughulikia makosa hapa, mtakuja mshangae nyie. Nitashughulikia makosa mengi tu hapa, ili mradi tu ninaona mbele ninapoelekea. Ah, mnaweka viongozi wa Wabembe Marekani nzima, mmefanya nini? Mimi bado nawauliza mmefanya nini sasa? Kuchangia changia tu michango ya vifo. Tena kwanza pesa yetu wenyewe. Ndio wewe ukuta pa mama nao. Nitafanyeje sasa na mimi nikifa? Watanizikaje? Ndugu, wewe una taarifa nao, watakaoozewa ni wao, watakaoshuhudia harufu yako ya kuungua ni wao. Kwa hiyo wewe achaga tu. Michango gani ya kila wakati? Michango gani ya kila wakati? Michango gani ya kila wakati? Nyie mnashiba tu, mitumbo imekuwa mikubwa, mnaibiana pesa za watu, alafu huku mnasema usipotoa siku ya shida. Mtu mwenye kuwa na upendo wa kweli anamsaidia mtu wakati bado yu hai. Mnaona tu vijana wanatembea wanavyojua, mnasema basi kila mtu na maisha yake. Akifa mnawaia kuhamasishana michango. Sasa huo ndio upendo? Huo ndio upendo? Unafikiri kuchangiza kwa ajili ya maiti ama kuchangiza kwa ajili ya eneo ndio upendo? Ulikosa kuwa na upendo wakati alipokuwa anaishi? Ulikosa mbona kumshauri? Ulikosa mbona kumwambia aache pombe? Ulikosa mbona kumwambia aache uzinzi? Ulikosa mbona kumwambia kwamba aache tabia chafu? Sasa unasema kwamba unampenda sana, onesha upendo, toa mchango. Huo sio upendo, huo ni unafiki. Upendo gani utakwenda kumchangiza mtu wakati anakufa? Upendo gani sasa? Upendo gani? Toeni michango kila wiki, saidieni watu, saidieni watu. Kuna mama zetu wajane, kuna wengine mayatima, kuna wabibi wazee. Mimi nawajua hata wabibi kadhaa hapa wamekuwa ni wazee, hawana jinsi, hawana kazi. Mmewasaidia nini nyie? Mmewasaidia nini? Alafu ni viongozi. Yaani mmetatua kero gani? Amebebeshana mimba, Babembe babo ndo wanaingilia kati. Hizo kesi za kipumbavu hizo, hizo za kipumbavu.
Kwa sababu kitendo cha hadi mimba itokee ni kwa sababu mmekosa kuwashauri. Bwana asifiwe. Mmekosa kuwalinda watoto wenu vizuri, ndio maana mimba zinatokea. Sasa kesi tu za mimba mimba, amebebeshana mimba, twende tumtetee. Hizo ni kesi za kipumbavu. Teteeni kesi za kueleweka. Teteeni vitu vya kueleweka. Kuna kesi hapa hizi za watu kutolewa viungo wakifa. Teteeni hizo, zinaeleweka hizo. Achaneni na hizi za moja uzito hizi. Amebakana, achaneni upumbavu wao huo. Waache hao, waache. Mnakwenda kutatua kesi ambazo mnajua hizi ziko rahisi. Ila kuna kesi zingine ambazo mnajua hii. Aha. Basi sawa. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Mimi nitapiga kelele siku zote za maisha yangu. Nitapiga kelele wakati wowote nitakapoishi. Maana sitaki nione mambo yaende vibaya popote mimi ninapoishi. Bwana asifiwe. Popote nitakapoishi sitaki kuona mambo yanakwenda vibaya. Bwana asifiwe sana. Mimi popote nitakapokaa, popote nitakapoishi, inasema katika Isaya ya 58 ya kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mmoja tu ambaye nitakapiga kelele. Najua wahubiri wengi wana hekima, wahubiri wengi wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Mimi nahubiri nayo yaona, nahubiri nayo yaona. Nikiona mabaya si kana kwamba nisubiri Roho Mtakatifu anifunulie, hata neema ya kuyajua kwamba ni mabaya pia ni Roho Mtakatifu. Wahubiri wengi wanaogopa tu kufa, wahubiri wengi wanaogopa kufa tu wahubiri. Ganga njaa hao bana, achaneni nao. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Tawajia na title B ya hii pointi, namna gani wanavyokula pesa za watu. Amen.